Tunaweza tukaanza.
Tunaweza kuanza. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Fadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. وقال أيضا: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tukiendelea na mwendelezo wa kikao chetu Abu Talib, sahaba aliyedhulumiwa. Katika kikao kilichopita tulijaribu kueleza kadhia ya aya innaka la tahdi man ahbabta, ya kwamba je, ni kweli ilimteremkia Abu Talib? Tukaeleza tulioeleza, ambayo kwamba hatutaki kurejea, lakini leo tutaanzia hapa. Haiwezekani ya kwamba dhamiri hii innaka la tahdi man ahbabta irejee kwa Abu Talib. Yani nyinyi si mwasema kwamba alikufa Sayyidina Abu Talib alikuwa ni hali yakuwa ni kafiri? Ama aya hii ilimteremkia Abu Talib akiwa ni kafiri, si ndio? Haya. Sasa ikiwa haya munayoyasema na ndio muloyashika, alafu kisha huku mwasema innaka la tahdi man ahbabta, dhamiri hii irejee kwa Abu Talib, ni vitu viwili vinagongana. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kumpenda kafiri. Si mnanielewa point yangu? Mtume hawezi kumpenda kafiri kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashasema kwamba innahu la yuhibbul kafirin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri, na katika surati Rumi 45. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi, la tajidu qauman, huwezi kuwapata watu yu'minuna billahi wal yawmil akhiri, ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yawaduna man hadda Allaha wa rasulah, wanawapenda wale ambao kwamba wenye kuwapiga vita Mungu na mtume, walau kanu abaahum au abnaahum, mpaka mwisho aya, hata kama wakiwa ni baba zao au watoto zao. Yani huwezi kuwapata watu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wanawapenda watu gani? Makafiri. Kwa hivyo hii ni ishkali nyingine. Kama Abu Talib alikuwa ni kafiri, basi aya hii innaka la tahdi man ahbabta, dhamiri haiwezi kurejea kwake, kwa sababu mtume hawapendi makafiri wala Mungu hawapendi makafiri. Hiyo ni nukta na ni pointi muhimu sana. Lakini kuna tambihi nyingine ambayo kwamba tutapenda kuitoa ya kwamba angalieni vile yani chuki za Banu Umayya na siasa zao zilivyotufikisha pahali pabaya. Angalia chuki za Banu Umayya na siasa zao zinavyolazimisha lazima ami yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliomtetea maisha yake yote ni wa motoni, wazazi wake Mtume ni wa motoni. Lakini bilmuqabil, kwa upande mwingine, angalieni siasa za Banu Umayya na vibaraka wao, angalia wanavyomtetea Abu Sufyan, angalia wanavyomtetea Muawiya alladhi baqiya aduwan lillahi tula hayati. Muawiya ambao kwamba alikuwa ni adui wa Mungu na Mtume na Ahlul Bait katika maisha yake yote, ambaye kwamba aliwapiga vita Ahlul Bait wazi wazi. Angalieni wanavyomtetea mtu ambaye kwamba alikuwa ni fasik, asi mkubwa. Lakini si hivyo tu, bali wafuasi wa Banu Umayya na vibaraka wao ambao kwamba tuishi nao sasa hivi wamefikia hata kumtetea Marwan ibn al-Hakam, ambaye kwamba kumtetea babake pia Hakam.
Ambaye kwamba alifukuzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema innahu alwazighu ibnu alwazigh, mjusi mtoto wa mjusi. Lakini angalieni wanavyomtetea Yazid ibn Muawiya, mpaka viandiko vitabu hasa Yazid ibn Muawiya Amirul Mu'minina. Kuna kitabu hasa kimeandikwa hivyo, tena ni risala hasa ya mtu alichukua masters kwa risala yenye unwani kama hiyo. Lakini vimeandikwa vitabu pia kumtetea Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, muuaji mkubwa huyu, katili mkubwa huyu. Kuna vitabu vimeandikwa Amirul Mu'minina Hajjaj ibn Yusuf. Sasa angalia watu wanavyotetea madhalimu hawa, na viandikwa vitabu chungu mzima kuwatetea madhalimu kama hao, lakini bilmuqabil Ahlul Baiti hawana mtu wa kuwatetea. Ahlul Baiti watu washadidia na kukazia kwamba wako motoni, waliyadh billahi taala. Kwa hivyo ni lazima sisi wa kwamba Mwenyezi Mungu ametuafu na maradhi kama hayo ya kuwapenda madhalim, tusimame nao, kwa sababu ni katika muktadha wa kuwapenda Ahlul Bait, na pia ni maana katika maana yale maneno ya Imam Ridha, ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, lihuisheni jambo letu, Mwenyezi Mungu amrahamu yule atakayehuisha jambo letu. Katika muktadha wa kuhuisha jambo la Ahlul Bait, Al-Imam Ridha alieleza kwamba ni kusoma elimu zao na kuzieneza, lakini katika muktadha wa kuhuisha jambo la Ahlul Bait ni kuwatetea Ahlul Bait, ni kuwagadi Ahlul Bait, ni kuwaelimisha watu Ahlul Bait na kazi ambazo kwamba walizifanya, kwa sababu watu wengi hawaelewi haya. Lakini hapa kumebakia kitu kingine ambacho kwamba tutaka kukisema hapa ni kwamba Abu Huraira amepokea kwamba aya hii innaka la tahdi man ahbabta imeteremka pia kwa Abu Talib. Hii riwaya ya Abu Huraira ipo katika Sahihi Muslim. Abu Huraira amepokea kwamba aya hii imemteremkia Abu Talib. Yani tukiachana na ile riwaya ambayo kwamba tulikuwa tukijaji ya Bukhari, iko riwaya nyingine pia ya Abu Huraira katika Sahihi Muslim. Majibu yetu katika riwaya hii ni ipi? Majibu yetu ni kwamba katika sanadi ya riwaya hii ya Abu Talib kuna mtu ambaye kwamba aitwa Yazid ibn Kaisan, wa huwa dhaifun, mtu huyu ni dhaif, hakubaliki riwaya zake, na hayo yameelezwa na ulamai wingi. Na huyu mpokezi wake ambaye kwamba ni Abu Huraira aliyoipokea riwaya hii kutoka kwa Yazid bin Kaisan hakuhudhuria wakati kiswa hiki kilitokea. Abu Huraira hakuwako wakati Abu Talib anakufa, kwa sababu Abu Huraira kama inavyoelezwa ya kwamba alisilimu mwaka wa 7 min alhijra tena, na Abu Talib alikufa kabla alhijra. Kwa hivyo hakukihudhuria hiki kisa. Kwa hivyo ala aqalli taqdirat ya kwamba riwaya hii Abu Huraira bila shaka alipokea kutoka kwa nani? Kwa Ibn al-Musayyab. Na riwaya ile ya Ibn al-Musayyab tumefanya nini? Tumeeleza ubatili wake. Na uhakika ni kwamba zote hizo ni michezo tu za Banu Umayya. Hizo zote tu ni siasa za Banu Umayya. Kwa hivyo kuna illa ya kwanza ni kwamba katika sanadi ya riwaya hii kuna Yazid ibn Kaisan, riwaya hii ya Imam Muslim. Kitu cha pili, mpokezi mkubwa wa riwaya hii ambayo kwamba ni Abu Huraira hakuwako wakati kisa hiki kinatokea. Kwa hivyo bila shaka kuna mtu ambaye kwamba yeye Abu Huraira ndo alipokea kwake na hakumtaja. Na mtu kama huyo bila shaka itakuwa ni Ibn Musayyib ambaye kwamba rawi wa riwaya hii katika Sahih al-Bukhari. Na tushaeleza ubatili wa riwaya kama hiyo. Kwa hivyo hadithi hii pia ya Abu Huraira ikiwa ni sahihi na ikawa si maudhui, itakuwa ni katika mursalatu sahaba, katika hadithi ambazo kama ni mursal ilizopokelewa na masahaba. Hadithi mursal na ni hadithi ambayo kwamba katika cheni ya wapokezi wake Kuna sahaba ambao kwamba hakutaja. Wa mursalun minhu sahabiyu saqat, na hadithi mursal ni ile hadithi ambayo kwamba kuna sahaba ameporomoka. Sasa wanaeleza kwamba mursalatu sahaba hazina matatizo, ya kwamba zile hadithi ambazo kwamba sahaba amepokea lakini hakumtaja sahaba ambaye kwamba amepokea kwake na ndio alomsikia Mtume, asema hazina matatizo. Lakini kitu ambacho kwamba kinachotakikana ni kwamba lazima ututajie umepokea kutoka kwa nani, hasa ikiwa upokezi wenyewe ni kama kina Abu Huraira, kwa sababu Abu Huraira imethibiti ya kwamba alipokea riwaya kutoka kwa Kaabul Ahbari, alisoma kwa Kaabul Ahbari, na Kaabul Ahbari ilikuwa ni Myahudi ameslimu na alikuwa akieleza ngano za Kibanu Israili, na kuna riwaya nyingi za Kibanu Israili ambazo kwamba alizipokea. Kwa hivyo lazima ututajie kwamba huyu ambaye kwamba uliomtoa ni nani, ni Kaabul Ahbari au nani? Hakumtaja. Na hasatan pia ukizingatia huyu Abu Huraira kuna riwaya nyingine ambazo kwamba alizipokea, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hivi, lakini watu walipomfuata kutaka uhakika wa haya mambo ikatabayani ni kinyume na hivyo. Miongoni mwazo ni hadithi ya Abdurrahman bin Attab amesema kwamba kana Abu Huraira yaqul, alikuwa Abu Huraira alikuwa akisema man asbaha junuban, mwenye kuamka aliyekuwa na janaba Ramadhani, fala soma la, hana som. Qal, huyu Abdurrahman bin Attab asema fa arsalani Marwan ibn al-Hakam, akanichuma mimi Marwan ibn al-Hakam. Fa arsalani Marwan ibn al-Hakam ana wa rajulan akhara, akatuchuma mimi na mtu mwingine Marwan, ila Aisha, twende kwa Aisha, wa Ummi Salama, twende kwa Ummu Salama, nasaluhuma anil junubi yusbihu fi Ramadhana qabla an yaghtasila. Akatutuma Marwan twende tukamuulize Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha na Ummu Salama radhiallahu anha kuhusiana na mtu mwenye janaba ambaye kwamba anaamka akiwa na janaba Ramadhani kabla hajaoga. Qala, sema huyu Abdurrahman, faqalat ihdahuma, akasema moja katika ya Aisha ama Ummu Salama, qad kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusbihu junuban, Mtume alikuwa yopambaukiwa akiwa na janaba, thumma yaghtasilu, kisha yuaoga, wa yutimu siyama yaumihi, na anatimiza somu ya siku yake. Qala, asema mpokezi. Kwa hivyo huyu ni mke wa Mtume, asema kwamba Mtume alikuwa anaamka na janaba na anaoga kisha atimiza somu yake. Qalat al-ukhra, mwingine akasema kana yusbihu junuban, alikuwa anaamka akiwa na janaba, min ghairi an yahtalima, pasina kuoga, manake kwa kumwingilia mke wake. Thumma yutimmu sawmahu, kisha itimiza somu yake. Lakini Abu Huraira asema la, mtu akiamka na janaba hana somu. Qala, asema rawi, farajaa, wakarejea. Fa akhbara Marwana bidhalika, wakamwambia Marwani hilo. Faqala li Abdurrahman, akamwambia Abdurrahman, yani Marwan akamwambia huyu Abdurrahman bin Attab, akhbir Aba Hurairata, nenda akamwambia Abu Huraira bima qalatahu, kwa kile walichokisema wakeze Mtume Aisha na Ummu Salama. Faqala Abu Huraira, yani Abdurrahman bin Attab alipomwambia Abu Huraira, Abu Huraira akasema kadha kuntu ahsibu, hivyo hivyo ndio nilivyokuwa nadhani, wakadha kuntu adhun, hivyo hivyo mlivyosema ndio nilivyokuwa nadhani. Qala, sema faqala lahu Marwan, Marwan akamwambia Abu Huraira, biadhunnu wa biahsibu tufti nasa, yani wa Abu Huraira kwa maneno ya nadhania hivi hivyo hivyo ndio unavyodhania, ndio unatoa fatwa hizo kweli? Riwaya hiyo imepokewa na Ahmad katika Musnad nambari 184 na tamko hilo lipo katika Musnad wa Ahmad. Na Bukhari pia imepokea kwa tamko lingine hadithi nambari 1926 katika kitabu Siyam katika mlango babu saimi yusbihu junuban. Na katika riwaya ya Bukhari imekuja tamko lingine, Abu Huraira akasema kadhalika hadathani al-Fadl ibn Abbas wa hunna a'lam, hivyo hivyo ndio alivyoniambia Fadl ibn Abbas, lakini wakeze Mtume ndio wajuao zaidi. Na aleza Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, Wa fi riwayati Ma'mar, katika riwaya ya Ma'mar an Ibn Shihab, fatalawana wajhu Abi Huraira. Katika hii riwaya ya Ma'mar kutoka kwa Ibn Shihab, uso wa Abu Huraira ukatia rangi, kabadilika rangi ya uso. Thumma qala, kisha akasema hakadha hadathani al-Fadl, hivi hivi ndio alivyoniambia Fadl. Sasa kwa hivyo Abu Huraira alikuwa ni mtu yuko sampuli hivi, anaeleza riwaya wakati huo wakeze mtume wako asema kwamba nimemsikia ati kwamba mtu akiamka na janaba atoa fatwa ya kwamba huyo hana somo. Wakeze mtume waulizwa, asema mbona mtume mara nyingi alikuwa akiamka na janaba kisha aoga na swali alfajiri na atimize somo yake? Abu Huraira asema hivyo hivyo ndio nilivyokuwa nadhani. Hasa kama ulikuwa nadhani hivi, mbona umetoa fatwa hii? Lakini ziko riwaya nyingine Abu Huraira alikuwa azieleza kabisa, asema nimemsikia mtume, kisha baada yake anaulizwa, wallahi, sema wallahi Abu Huraira, hii hadithi kweli umemsikia mtume? Asema hadha min kisi Abu Huraira, hii imetoa mfukoni kwangu bwana, kweli sijamsikia mtume. Sasa Abu Huraira, kama watu wasingekuuliza, si wangechukua huo uongo? Kwa hivyo riwaya nyingi za Abu Huraira lazima tufanye tahqiqi, amezipata wapi? Hiyo hiyo pia ni katika ila ya hadithi kama hiyo. Lakini pia kwa faida tu, kuna riwaya katika Bukhari na Muslim na vitabu vingine vya hadithi ambazo kwamba unaambiwa kwamba aya hii imemteremkia fulani, lakini kumbe aya hiyo uhalisia ulivyo ni kwamba haikumteremkia huyo fulani. Ili tulielewe hili zaidi, katika Sahih al-Bukhari, yani ni kuzidi kusherehesha tu kadhia yetu, katika Sahih al-Bukhari hadithi nambari 3812 inaeleza kwamba aya hii washahida shahidun min bani Israila ala mithlihi faamana wastakbartum, kwamba aya hii ilimteremkia Abdullah bin Salam. Huyu ni Myahudi alislimu naye. Lakini Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kuisherehesha hadithi hii katika Fathul Bari mujallad wa 7 anaeleza kwamba yani jambo hili ni mushkilun, jambo hili la mushkil, na akanukulu kupinga kwa aya hii kwamba imemteremkia Abdullah bin Salam kutoka kwa baadhi ya wema waliopita, akasema kwamba waqad istankara ash-Sha'bi fi marawahu Abd ibn Humaid, na hakika alipinga Ash-Sha'bi katika yale aliyopokea huyu Abd ibn Humaid an Nadhr bin Shumail an Ibn Aun, kutoka kwa Nadhr bin Shumail kutoka kwa Ibn Aun kutoka kwake ya kwamba an Ibn Auni anhu yani an Ash-Sha'bi nuzulaha fi Abdillah ibn Salam, yani huyu Ash-Sha'bi alipinga kuteremka kwa aya hii kwa Abdullah bin Salam. Kwa sababu gani? Liannahu innama aslama bil Madina, kwa sababu Abdullah bin Salam alislimu Madina, wa sura Makkia, na aya hii na sura hii iliteremka Makka. Kisha akaeleza maneno mengine ambayo kwamba kutaka kufanyia tawili hilo, lakini ni batil. Lakini uhalisia ni kwamba Abdullah bin Salam alislimu Madina, aya hii iliteremka Makka. Sasa kwa nini mwasema kwamba aya hii ilimteremkia Abdullah bin Salam? Lakini hivyo hivyo hata ukija kwenye kisa kile wanachoeleza kwamba mtume alirogwa, waliyadh billah, waeleza kwamba ati mtume alirogwa na ndio sababu ya kuteremsha muawidhatain, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Lakini uhalisia ulivyo ni kwamba hilo tukio wasema lilitokea Madina, aya hizi ziliteremka Maka. Hasa mbona hakuna kuoana baina ya matukio mawili kama haya? Tuko vizuri sana. Hata pia Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake mjalada wa 4 anasema fa inna hadhihi al-ayata makkiyatun nazalat qabla islami Abdullah bin Salam, aya hii iliteremka Makka kabla ya kusilimu Abdullah bin Salam, ambapo kwamba alisilimu Madina. Na hadithi zilizopokewa kuhusu fadhaili za Abdullah bin Salam taban kulluha batil, zote ni batil. Hadithi zote ambazo kwamba zaeleza fadhila za Abdullah bin Salam kulluha batila, la tasihu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baki ya riwaya ambazo kwamba wanazitaja ya kwamba wanazitumia wanaodai kwamba Abu Talib alikufa hali ya kuwa ni kafiri. Ametaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake riwaya tatu ambazo kwamba wanazitumia riwaya hizo kumkufurisha Sayyiduna Abu Talib alayhi salam na kuwa yuko motoni. Miongoni mwazo ni ile hadithi ya Zuhri kutoka kwa Ibn Musayyab kutoka kwa babake, ambayo kwamba eleza kwamba zile aya innaka la tahdi man ahbabta na makana linabii zilimteremkia Abu Talib, na hizo ndio zaeleza ukafiri wa Abu Talib, na hizi tushaeleza ubatilifu wake mwanzo wa kikao chetu. Sasa zimebakia hadithi mbili zingine, nazo ni riwaya ya hadithu Abdullah ibn al-Harith. Hadithi ya Abdullah ibn al-Harith qala, amesema hadathana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, metuhadithia sisi Abbas ibn Abd al-Muttalib, Mola amridhie. Qala linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Abbas alimwambia Mtume, ma aghnaita an ammika, umemsaidia nini ami yako? Fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka, kwani hakika ami yako alikuwa akikutetea na akikasirika kwa ajili yako. Qala, Mtume akasema huwa fi dhahdahin min narin, ati kwamba Mtume akasema yeye yuko pembezoni mwa moto ami yangu. Walaula ana lakana fi darki al-asfali min an-nar, lau si mimi angekuwa katika shimo la chini kabisa katika moto. Tusema kwamba hadha ghairu sahihin albatta, hadithi hii si sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Awalan, Al-Abbas hawezi kumwambia Mtume maneno kama haya, ma aghnaita an ammik. Yani adabu ya Al-Abbas kwa Mtume haimpelekei kuuliza swali la kifedhuli kama hili, tena kwa lugha kama hii. Hili la kwanza. Ama katika upande wa kielimu ya hadithi, hadithi hii ukirejea katika kitabu cha At-Tabaqat, Tabaqatul Kubra cha Al-Imam Ibn Sa'di, mujaladi wa kwanza sahifa ya 125, Al-Imam Ibn Sa'di amepokea riwaya hii kivingine kabisa. Lafdhi ya Ibn Sa'di katika Tabaqat ni ani al-Abbas radhiyallahu anhuma annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kwamba huyu al-Abbas alimuuliza Mtume, ma tarju li Abi Talib, watarajia nini kwa ami yako Abu Talib? Qala, akasema kulla alkhairi arju min rabbi, natarajia khairi zote kutoka kwa Mola wangu kwa ami yangu. Angalia mufaraka baina ya riwaya hii ya Kibanu Umayya na riwaya hii sahihi. Riwaya hii yasema ma aghnaita an ammik, qala huwa fi dhahdah min an-nar. Riwaya hii Ibn Sa'd yasema kulla alkhairi arju min rabbi. Tayari ni riwaya mbili tofauti. Na lafdhi hii ya Ibn Sa'd utaona kabisa yaharibu lafdhi ile nani ya Bukhari, na lafdhi hii iliyopokelewa na Ibn Sa'd yabatilisha ile lafdhi ya Bukhari. Kwa utaona tayari kuna idhtirabi katika riwaya kama hizi, kuna mgongano kulingana toba na kanuni za nini za kielimu. Na rawi wa riwaya hii kutoka kwa Al-Abbasi ni Abdullah bin Harith bin Naufal, na huyu Abdullah bin Harith bin Naufal pia ni Umawiyul Mashrab, alikuwa ni katika watu wenye mirengo ya Kibanu Umayya. Mama yake ni Hindu bintu Abi Sufyan, ukhti yake Muawiya. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo huyu alikuwa ni Umawiyul Hawa, na huyu Abdullah bin Harith amepokea riwaya nyingi ambazo kwamba ni munkar, hasa kadhia ambazo kwamba zinahusiana na masala ya tauhid. Tunaona amepokea riwaya nyingi ambazo kwamba zenye kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna ajabu hilo, kwa sababu huyu Abdullah bin Harith ilikuwa ni katika watu waliopokea riwaya kutoka kwa Ka'b al-Ahbari al-Yahudi, Yahudi huyu. Na watu wote waliopokea riwaya kutoka kwa Ka'b al-Ahbari wafahamika riwaya zao zilikuwa ni sampuli gani, na hilo amelieleza Al-Hafidh al-Mizzi katika Tahdhibul Kamal mujallad wa 4. Hilo amelieleza al-Imam Al-Mizzi katika Tahdhibul Kamal ya kwamba Abdullah ibn al-Harith alikuwa ni katika watu wanaopokea riwaya kutoka kwa Ka'b al-Ahbar. Lakini pia Bukhari, riwaya pili amepokea Bukhari ni hadithi nambari 3885 na Muslim nambari 210 kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa dhukira indahu ammuhu faqal, yani huyu asema Ami yake Mtume alitajwa mbele ya Mtume, Mtume akasema la'allahu tanfahu shafaati yawm alqiyama, huenda ikamnufaishe shafaa yangu siku ya Kiyama. Fayujala, akawekwa fi dhahdahin nar, pembezoni mwa moto, yablughu ka'baihi, ambapo kwamba utausikilia kaabi zake mbili, vifundo vyake viwili vya miguu. Yaghli minhu dimaghuhu, ubongo wake utakuwa ukichemka kutokamana na huo moto. Ni yapi majibu yetu ya riwaya hizi batil ambazo kama za kumkosea Sayyidina Abu Talib, ambazo kama za kuonyesha kwamba yuko motoni? Kwanza, riwaya kama hii ni yenye kukhalifiana na Qurani wazi wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia kuhusiana na makafiri, la yukhaffafu anhum min adhabiha, makafiri hawatokhafifishiwa adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru lahum naru jahannam, wale waliokufuru watapata moto wa jahannam. La yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa wafe ndani ya huo moto. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopunguziwa adhabu ya huo moto. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo hivyo ndivyo tutakavyomlipa kila aliyekufuru. Hiyo ni Sura Fatir aya ya 36. Kwa hivyo sasa nyinyi mwasema Abu Talib amekufa kafiri, alafu huku mpokee riwaya kwamba ati Mtume alisema atamuombea akhafifishiwe adhabu awekwe pembezoni mwa moto. Hii khalifiana Qur'ani, la yukhaffafu anhum min adhabiha. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema la yufattaru anhum, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, watakuwa hawapewi muhula, yani hakuna mapumziko ndani ya moto, ni adhabu tu kwenda mbele, hakuna kupumzishwa na wala hawatotolewa ndani ya huo moto makafiri. Lakini pia Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba la tanfa'uhum shafaatu shafi'in, hautawanufaisha wao uombezi wa wenye kuomba. Na wale ambao kwamba wanaosema kwamba Abu Talib hakuwa mu'min, manake wasema ni kafiri, na akiwa ni kafiri manake waamini mujibu wa riwaya hizi ambazo kwamba tulizozisoma, yani waamini kwamba Abu Talib atakhafifishiwa nini? Atakhafifishiwa adhabu kwa sababu ya uombezi wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa sisi tuambia akiwa ni kafiri uombezi wa Mtume hautompata. Kwa hivyo kwa mujibu kama huo, kwa mujibu wa riwaya kama hiyo na kwa sababu za khalifiana na Qur'ani, kwa hivyo riwaya hiyo lazima zitakuwa ni batil, kwa sababu katika kanuni za hadithi ya kwamba ukitaka kujua hadithi hii ni batil ni khalifiana na Qur'ani. Nyinyi mwasema Abu Talib amekufa kafiri, alafu huku mwasema ati Mtume amesema atamwombea akhafifishiwe adhabu, kwa hivyo atanufaika na uombezi wa Mtume. Tuambia hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Na hii ni amu kwa makafiri wote. Lakini pia tuwaambia min shuruti shafaati alla takuna illa liman irtadahu Allahu ta'ala. Siku hiyo ya Kiyama Mtume hatomuombea isipokuwa yule alioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema la yashfa'una illa liman irtada, hawataombea isipokuwa wale walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Je, makafiri wameridhiwa na Mungu? Hawakuridhiwa. Kwa nini mwasema kwamba Abu Talib ataombewa na Mtume aliyekuwa nyinyi mwasema alikufa kafiri? Kwa hivyo hii pia ni katika ishkalat za hadithi kama hii. Na yale tuliyosoma katika usulul fiqh ni kwamba hadith ahad ni ile ambayo kwamba haijafikia daraja ya mutawatir, inapokhalifiana nasu ya Qur'ani ambayo kwamba ni qat'i, basi ile hadithi al-ahad huanguka na huwa haifai kutolewa ushahidi. Hayo ameeleza al-Imam al-Hafidh al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih, na pia al-Imam al-Hafidh Abdurrahman ibn al-Jawzi katika kitabu chake Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzih. Wacha nisome tu maneno kidogo ya al-Khatib al-Baghdadi hata tuelewe hayo. Waqala al-Khatib al-Baghdadi fi kitabihi al-Faqih wal-Mutafaqih, amesema al-Imam al-Hafidh al-Khatib al-Baghdadi Katika kitabu chake Al-Faqih wal Mutafaqih sahifa ya 132 asema babu alqawli fima yuraddu bihi khabaru wahid. Huu ni mlango wa kueleza yale ambayo kwamba kwayo hurejeshwa habari ya mtu mmoja, yani khabarul ahad. Asema wa idha rawa thiqatu alma'munu khabaran muttasila alisnadi rudda bi umur, na pindi akipokea mtu ambaye kwamba ni thiqa mwaminiwa, akipokea habari ambayo kwamba sanadi yake imeungana, rudda bi umur, hurejeshwa sanadi kama hiyo, hurejeshwa hadithi kama hiyo kwa mambo haya. Ahaduha, la kwanza, yani hadithi ikipokelewa thiqa, mtu mkweli mwaminiwa, tena ikawa muttasil isnad, yani sahihi, lakini ahad lam yablugh hadd at-tawatur, asema hadithi hiyo haitokubalika ikiwa kuna mambo haya. Jambo la kwanza, ayukhalifa mujibati al-uqul, ikhalifu akili, fayu'lam, itafahamika, fayu'lamu butlanuhu, itafahamika ubatilifu wake, lianna ash-shar'a inma yaridu bimujawizati al-uquli wa amma bikhilafi al-uquli fala. Asema hadithi ikija ikakhalifiana na muktadha wa akili, asema hiyo tutaikataa, tutafahamu kwamba ni batil, kwa sababu sheria imekuja kuendana na akili. Sheria haiambii akili kinyume na muktadha wake. Kwa mfano tu, ati kuna riwaya katika Sahih Bukhari yasema Mtume alimuuliza mmoja katika maswahaba, hivi wajua hili jua likizama lienda wapi? Kaambia sijui. Kaambia hili jua likizama huenda chini ya arshi likasujudu, kisha lasubiri amri ya Mungu mpaka kesho asubuhi, Mungu analiamrisha lichomoze, linachomoza. Sasa hii akala utaelewa hadithi ni batil, kwa sababu mtu yote mwenye akili afahamu kwamba hili jua likizama hapa kwetu Tanzania, sehemu nyingine ndo lachomoza. Kwa hiyo likichomoza huku lafanya nini? Lazama. Wa hakadha, kwa sababu dunia yazunguka. Sasa utaambia kwamba huenda likasujudu, yani kana kwamba hili jua likizama hapa kwetu ndio limezama dunia nzima. Kwa hivyo ukiona tu hivyo, hadithi ni batil bwana. Hili la kwanza. La pili asema ayukhalifa nasu alkitabi, hadithi ikija ahadi lakini ikakhalifiana na Qurani au sunna ambayo kwamba ni mutawatir, fayulamu annahu la asla lahu au mansukhun. Hapo sasa tutafahamu kwamba hadithi hiyo haina asli au hadithi imefutwa. Na hii ndo tulikuwa tukitaka, na ameeleza mambo mengine, lakini ni hapa tumeelewa kwamba hadithi ikikhalifiana na Qurani, hadithi hiyo itakuwa ni batil. Qurani yasema makafiri hawataombewa. Qurani yasema makafiri hautawanufaisha uombezi wenye kuombea. Nyinyi mwasema Abu Talib alikufa kafiri, kisha mwasema atanufaika na shafaa ya Mtume. Tanaqud ajib. Kwa hivyo hadithi hizi pia ni batil. Lakini pia suala pili, hadithi hii tulioisoma hapo ambao kwamba wanaoitumia jamaa wanaosema Abu Talib yuko motoni, amepokea al-Imam Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamilu fi Dhu'afai Rijal. Ameipokea al-Imam Ibn Adi katika Al-Kamil fi Dhu'afai Rijal mujallad wa 4 sahifa 236 alipokuwa akieleza tarjama ya Abdullah bin Khabbab. Na dhahiri ya Ibn Adi kuitaja riwaya hii katika tarjama huyu bwana ni kwamba hii hadithi ni katika zile hadithi munkar, hadithi zisizokubalika za mpokezi huyu. Na ametaja huyu Ibn Adi katika tarjama ya Abdullah ibn Khabbab, qala Saadi, amesema al-Imam Saadi, Abdullah ibn al-Khabbab alladhi yarwi anhu Ibn al-Hadi, huyu Abdullah ibn al-Khabbab ambaye kwamba amepokea kutoka kwake Ibn al-Hadi, sa'altu anhu, niliuliza kuhusiana naye, falam arahum yaqifuna ala jiddihi wa ma'rifatihi, sikuwaona wanazuoni wamkubali ukweli wake na maarifa yake. Yani ulama walikuwa hawamkubali huyu bwana. Thalithan, suala la tatu, vipi ipokewe ya kwamba katika ile riwaya ya Al-Abbas katika Sahihi Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema wajadtuhu fi ghamarati minan nari, nilimpata katikati ya moto, fa akhrajtuhu ila dahdah, nikamtoa. Yani katika mwendelezo ile riwaya ya Al-Abbas katika Sahihi Muslim yasema kwamba ati Mtume alisema nilimpata Abu Talib katikati ya moto, nikaenda nikamtoa nikamweka pembezoni. Alafu kisha hapa kwenye hii riwaya nyingine yasema la'allahu tanfahu shafaati yawm al-qiyama, huenda ukamnufaishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Fayuj'ala fi dahdahin min nar, akawekwa katika pembezoni mwa moto.
Si mwelewa nukta yangu? Riwaya hii yasema kwamba Mtume alipoulizwa katika Sahih Muslim alisema nilimpata yuko katikati ya moto nikamtoa nikamleta pembezoni. Riwaya nyingine yasema huenda ukamnufaishia uombezi wangu siku ya Kiyama, akatolewa kule akaletwa pembezoni mwa moto. Hii riwaya nyingine yasema nilimpata yuko katikati ya moto tayari kashatolewa yuko pembezoni. Lakini hii yaonyesha yuko katikati ya moto mpaka siku ya Kiyama ndio atafanya nini? Atatolewa. Sasa umeona hadithi hizi zilivyogongana. Pale tunaposema kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakuran, ukiwa ni mrongo basi kuwa mwingi wa kukumbuka. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye elimu na akili sawasawa anapozisoma riwaya hii hawezi kuzikubali, kwa sababu utakuta zimegongana kweli kweli. Lakini virozo na maajabu ni kwamba utakuta wanasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimswalia Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye kama ni munafiqu, rasul munafiqin, na Mwenyezi Mungu atuambia innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa chini kabisa ya handaki la moto. Sasa wasema kwamba Mtume alimswalia Abdullah bin Ubay akamtakia msamaha na akamfanyia istighfari, kisha akamkafini katika kanzu yake. Hayo yote yameelezwa katika Bukhari na Muslim. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashakatazwa tayari na Mwenyezi Mungu kuwaswalia na kuwaombea makafiri, ili tuelewane zaidi, nadhani tutumie lugha ambayo kwamba ni nyepesi zaidi. Abu Talib alikufa kabla ya Mtume kuhama kwenda Madina, na nyinyi mwasema kwamba Abu Talib alikufa kafiri, na aya hizi innaka la tahdi man ahbabta, na kwamba haifai kwa mtume na wale walioamini waombee msamaha washirikina, zilimteremkee. Kwa hivyo aya hizi ziliteremka Maka kabla alhijra. Sasa Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye kama ni rasul munafiqina alikufa Madina. Sasa kama mtume alikatazwa tayari kuombea washirikina toka Maka, kwa nini tena huko aje amwombea Abdullah bin Ubay bin Saluli na amtakie msamaha? Sio hapo tofahamiana? Kwa hivyo muktadha ya ilmu ni kwamba kama aya hizi zilikuwa zishateremka tayari kumteremkia Abu Talib huku Maka, ilikuwa mtume hawezi kumwombea tena msamaha Abdullah bin Ubay bin Salul ambaye kwamba ni rasul munafiqina. Na hii ni nukta muhimu sana ambayo kwamba yenye kutubainishia ubatilifu wa hizi riwaya ambazo kwamba wanazitumia kumkufurisha Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Kama aya hizi zilimteremkia Abu Talib toka Maka, kwa nini tena huko hajamuombea msamaha kafiri? Angalia tanakudh ambayo kwamba ya ajabu. Kwa hivyo haya ni machache ambayo kwamba yanayohusiana na kadhia kama hini. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa siha na afya, tutazidi kueleza mengine katika vikao vinavyofuatia. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.